Ni kweli mpira ni burudani?
Mpira ni sehemu ya burudani, ni sehemu tu ambayo ni ya burudani.
Dennis ni mtu ambaye ukiangalia ni kama mbegu ya Mungu inafurukuta. Ni kama kuna mambo mengi yakijumuisha, unaona nia ya Mungu ni kama imo.
Mtu anaweza akawa amekosea kwenye fundisho na isimfanya tukamuita sio mtumishi wa Mungu. Na wakati mwingine mtu anaweza kaja na ufunuo ambao wewe bado hujakuwa kwenye level ya kuelewa. Kwa sababu hujakuwa kwenye level ya kuelewa huo ufunuo, haimaanishi kwamba yule sio mtumishi wa Mungu. Kwa mfano,
Lakini pia hata Mtalemwa ukiangalia kuna mahala nazama kwenye janja janja ya Bushiri, lakini ni kama kuna mahala moyo huwa unamwambia ni kama kuna malipo ya kila kinachoweza kutendwa na mwanadamu.
Kuna timu moja mwaka huu itafika mbali, itafika sehemu kubwa. Wakianza kusuguana, kuna moja hata makundi haitoboi.
mpira ni sehemu ya burudani, ni sehemu tu ambayo ni ya burudani.
Kweli Biblia inatambua mpira ni burudani? Hapana. Hapana. Sikia, Biblia inazifahamu burudani zipi? Ni kipi ambacho ndo burudani? Na ujue Biblia hicho inachokita burudani, kingine chochote unajidanganya. Na kujulisha, mziki sio burudani, mpira sio burudani, michezo sio burudani. Lugha ya wanadamu wanapobadilisha maana ya mambo, hii haifanyi na wahubiri tuende kwenye maana hiyo. Nikujulishe tafsiri ya burudani kwenye Biblia. Biblia inatambua burudani ni nini? Inatambua burudani ni nini? Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 sema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni dhambi zenu mrejee ili dhambi zenu zifutwe, ndipo ipate tokea nafasi ya kuburudika. Nje na hapo hautaburudika.
Kuna timu moja mwaka huu itafika mbali, itafika sehemu kubwa. Wakianza kusuguana, kuna moja hata makundi haitoboi.
Yeah. Ni Nabii Dennis hapa kutokea Morogoro, Tanzania. Nimekuja kujibu swali la watu ambao wamekuwa wakiuliza Prophet, vipi kushabikia mpira ni dhambi au kucheza mpira ni dhambi? Na nimeona tu ni vema ikiwa leo ni siku ambayo Yanga anacheza pamoja na kesho Simba anacheza, so nimeona nitumie nafasi hii kujibu hili swali kwa sababu itakuwa nimemaliza huu utata kwa mtu ambaye ana utayari wa kuweza kujifunza hiki ambacho watu wamekuwa wakiuliza kwa muda mrefu. Nianze moja kwa moja kusema hivi, kushabikia mpira sio dhambi, kucheza mpira sio dhambi, kuombea timu yako ishinde sio dhambi, ila kubeti ni dhambi. Na nitakupa kabisa na verse inayokataza kubeti, inayosema kubeti ni dhambi. So tuanzie kwenye swala la kwanza. Kwa nini kushabikia mpira? Kwa nini kucheza mpira sio dhambi? Okay. Mpira ni sehemu ya burudani. Ni sehemu tu ambayo ni ya burudani.
Dennis na Mtalemwa, hivi kweli hamjui propaganda ama nia ovu iliyo nyuma ya mpira? Au nanyi ni miongoni mwa wahubiri mlio nyuma ya propaganda hiyo? Nianze na Dennis ambaye katika watu ambao wamepata thamani kwenye moyo wangu ni pamoja na Dennis. Nikiwa katika uchungu wa juu sana gerezani, nilipotoka nilikuja kuona ndiye mmoja kati ya mhubiri aliyenitaja waziwazi kwa maombi yake. Wakati huo kutajwa kwa jina langu kulikuwa na thamani kubwa mno, bila kujalisha nani anayenitaja. Hata hivyo pia Mtalemwa ni mtu ambaye nimewahi kuona moyo wa Mungu ndani yake katika eneo ambalo sitaweza kulitaja. Lakini wema wowote, uzuri wowote hauzuii kupangana maeneo ambayo yanakuwa Hayako sawasawa. Katika Mithali 27 mstari wa 17 anasema chuma unoa chuma ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Na Mithali 28 mstari wa 23 imeandikwa kusema kwamba mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Hiyo ni tafsiri ya kwamba Biblia imetaka tuonyane, tufundishane, inapobidi tukemeane. Ndio maana Paulo alimkemea Kefa mbele za watu. Anyway, zaidi ya hayo, na huwa tunatumia sura ya mtu, picha ya mtu, hasa anayekuwa na ushawishi, ili kufundishia vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Hutaki hayo, basi kwenye Biblia tunachukua kisa kinachoeleweka zaidi, kinachoshawishi zaidi. Kisa chochote kizuri au kibaya, ukumbuke ni watu wale tunaowachambua kwenye Biblia. Na vizazi vya wenzetu walipokuwepo walikuwa wakichambuana wao, wakichukua reference za wenzao nyuma, waliishije, kilitokea nini. Kwa hayo ambayo wengine nasema acha kuchambua watu, hubiri Injili, hubiri neno. Sijui neno lipi wapi utalihubiri. Usichambue tukio, jina, sura, picha ya mtu ambaye hasa alikuwa na ushawishi. Anyway, nirudi kwenye mada. Dennis, najua sasa hivi kwa sasa nimeshaona dunia, kama kuna mtu atakuja kujihusisha kwenye taabu yangu, asante. La sivyo, anyway, agano niliyokuwa nayo na Mungu kwamba ukinipa nafasi ya kutoka gerezani nikatimiza mambo mawili matatu haya, naishi nimeyatimiza. Kutokea hapa, lolote atakaonikuta, kuna mtu atapigana pamoja nami na nikapewa nafasi nyingine, asante. Ikitokea sitapata nafasi nyingine, kwa kweli kwa sasa nadhani popote nitakapokuwepo moyoni ninayo amani. Nirudi kwenye mada. Ni kweli mpira ni burudani. Ni kweli kabisa, mtu wa Mungu unaweza ukafahamu mpira ni burudani. Kweli Biblia inatambua mpira ni burudani? Hapana, hapana. Sikia, Biblia inazifahamu burudani zipi? Ni kipi ambacho ndo burudani? Na ujue Biblia hicho inachokiita burudani, kingine chochote unajidanganya. Na kujulisha, mziki sio burudani, mpira sio burudani, michezo sio burudani. Lugha ya wanadamu wanapobadilisha maana ya mambo, hii haifanyi na wahubiri tuende kwenye maana hiyo. Na ndio maana katika Isaya 40 anasema nenda kanyoshe yanayopotoshwa, kila palipo na bonde patainuliwa, kila kilima kitashushwa, kila palipo paruzwa patasawazishwa. Kuhubiri ni kuweka sawa tafsiri zozote zinazopotoshwa ili kusomba na kuharibu ulimwengu. Nikujulishe tafsiri ya burudani kwenye Biblia. Nikujulishe tafsiri ya burudani kwenye Biblia. Biblia inatambua burudani ni nini. Inatambua burudani ni nini? Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 sema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni dhambi zenu mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, ndipo ipate tokea nafasi ya kuburudika. Nje na hapo hautaburudika, hamtaburudika, hauwezi burudika. Takuja na maana zaidi ya andiko hili. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 18 inasema, tazama mimi naliyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa, ni mtu kula na kunywa Na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hili ndilo fungu lake. Hakuna linalopita kula na kunywa na kujiburudisha katika mema. Sasa maana ya maandiko yote haya mawili nataka ufahamu. Hakuna mtu aliyeiba, aliyeua, aliyetoka kuzini ambaye ana burudani. Na niweke vizuri sana hapa nielewe, kutikisa mwili hivi, kukimbia kimbia, ile sio burudani. Burudani ni hali ya fikra ama hali ya moyo. Karibu kila unachokuwa umekifanya, moyo wako, akili yako hiyo inakwambia yes, kwa kweli pale nimefanya vizuri, pale nimefanya vizuri. Na hata watu wawili watatu wawe wameona jambo lilofanya ni la faida. Watu wawili watatu wanapozungumza jambo hili, kwa kweli umefanya vizuri, kwa kweli kwa jambo hili asante sana, kwa kweli jambo hili hongera sana, Mungu akutie nguvu sana, hongera sana, kwa kweli hili jambo limesababisha faida hii, tumeepuka madhara haya, athari hizi, safi sana. Mara nyingi uko ndo kuburudika. Huko hata ukiwa unalia unaburudika, huko hata ukiwa umejikunyata unaburudika. Nije kwenye mziki na mpira na vyote viitwavyo burudani, kikiwemo chakula. Mpira kwa sehemu kubwa ni propaganda. Kwanza angalia una entertain watu wa aina gani, huwa unaburudisha watu wa aina gani, nani hujaa viwanjani? Kwa sehemu kubwa unaweza ukashangaa kabisa. Kwanza kwenye mpira ni sehemu ya kukutania watu wanapotaka kufanya na mambo mengine. Kwenye mipira, kwenye miziki, ni sehemu ya kukutania watu wanapotaka kufanya na mambo mengine. Ndio maana unakuta uvaaji wao wa wacheza mpira, waangalia mipira, ya ushangiliaji wao kwa sehemu kubwa unakuta kuna namna za kukumbatiana, za mwanzo wa anasa, maovu ya kila aina. Tukija kwenye uvaaji, anyway, nibaki kwenye makusudi. Mpira kinatumika kama kitu cha kufubaza na kulaza akili za watu wasione wana tatizo wakati pana matatizo. Moja, ujue mpira ni kitu kinadhaniwa kina entertain, kwa sababu niposema kina entertain, kwa sababu kinaburudisha kweli, kinadhaniwa kina entertain. Asilimia kubwa yanaoonekana wanaburudishwa, sehemu kubwa ni malaya malaya, wavuta bangi, wezi, wauaji, mafisadi. Hivi kweli Mungu anakitambua kitu kinachowafurahisha wabaya? Mungu hafurahishwi na maisha ya wabaya. Mungu hawezi kuruhusu kitu cha kuwafurahisha wabaya. Katika Isaya 57, nikusomee pia Isaya 57 anasemaje? Anasema mstari wa 20, bali waovu wanafananishwa na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Mpira kiwa ni kitu ambacho unahangaika nacho, unakitabiria nani atakuwa. Ngoja nikujulishe pia kitu kingine. Mimi nimewahi cheza mpira. Mpira wakati mwingine hayo matokeo mnaingia tu kwenye records za kushiriki mipango fulani ya miovu. Ni kweli kuna wakati tumesema wasitumie madawa, ushirikina, lakini sidhani kama mnaepusha hayo. Mipira Katika maeneo mengi niliyopita ni kama ilikuwa ni lazima wawe na mahusiano na huo ushirikina, kwa sababu mipira huwa inataka kushinda kwa njia yoyote, na ukishasikia mwanadamu anapigania kushinda kwa njia yoyote, hawezi kukwepa njia yoyote atakayepewa matumaini na mtu yoyote kwamba nayo hii itakusaidia. Kwa hiyo hiyo inawezekana kabisa, haikwepeki. Kwenye mipira juu juu, ushirikina, uchawi hutumika. Kama hiyo haitoshi, basi ushindi mwingi wa hizi timu huwa unahusisha matokeo ya mezani, mipango ya watu, kwa sababu nyie mnaitaga ushindi ni ushindi, lakini kunakuwa na watu aidha wanaweza wakamhonga refa, wakahonga mtu fulani kwenye timu pinzani. Kunakuwa na watu wa betting ambao huwa wanaweza wakapanga matokeo ya aina fulani ili apate kipato fulani cha fedha. Na wewe mtabiri unaingia kwenye fujo zote hizo, na wewe unaonapo cha kwako. Ko unaona kile ambacho kinakuwa kimechezewa lafu, kinakuwa kimelogwa, na wewe na Mungu wako yuko hapo kwamba wale waliologa Mungu amewapa ushindi. Mungu amewapa ushindi hao walioroga, au waliotoa rushwa, au waliohonga, hawa wanaovaa nusu uchi, walio na matusi, walio na mizaha, walio na makusudi maovu na kutendeana mabaya mengi. Kwa sababu kwenye mipira kuna mazingira ya mtu kumkanyaga mwenzake kwa sababu no way out. Hivi kweli neno la Mungu na wanadamu, kweli burudani na maisha yetu yalitakiwa yapite huko kweli? Yalikuwa yapite huko kweli? Katika Zaburi moja ambayo wasomaji wengi huisoma na tuwe tunakumbushwa hapa, tuwe tunaiona hiyo Zaburi moja mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Hakusimama kweli mipira. Na nafahamu sehemu kubwa ya mnaotabiri mipira ni wapenzi wa mipira kweli kweli, lakini nyuma yake watu aina ya wewe munakuwaje? Nyuma yake huwa mnakuwaje? Ukweli ni kwamba dunia na waumini wanawajua nyie ni wachungaji, ni wahubiri, lakini kwa sehemu kubwa mnakuwa na mambo mengi magumu. Nijuacho yuaja na malipo. Nijuacho hakuna lililofichika litafichika milele. Nijuacho kila mwanadamu utalipwa. Dennis ni mtu ambaye ukiangalia ni kama mbegu ya Mungu inafurukuta. Ni kama kuna mambo mengi yakijumuisha, unaona nia ya Mungu ni kama imo. Lakini pia hata Mtalemwa ukiangalia kuna mara nazama kwenye janja janja ya Bushiri, lakini ni kama kuna mahala moyo huwa unamwambia ni kama kuna mwisho, ni kama kuna mwisho wa haya yote, ni kama kuna malipo ya kila kinachoweza kutendwa na mwanadamu. Kwa unajua wakati mwingine Mungu huwaonya, neno la Mungu huenda kuwaonya watu ambao wanaweza kuonyeka. Kwa hiyo sijui sasa, sijui. Haya, itoshe. Lakini mimi nikifanya conclusion nasema hebu tujihusishe na kuwaonya watu waache mabaya bila kujalisha michezo yao, bila kujalisha vitu ambavyo wanaona vinawa entertain, vina watu popote alipo. Tudili na vitu vinavyoweza kuchochea watu kuacha mabaya, kuacha dhambi, kuacha ubaya, kuwatendea wenzao ubaya. Vitu vingine vyote vingesimama.
Tungewaambia watu waburudike kwa kuimba nyimbo za kukemeana, kukanyana, kukaa mahali kuomba maombi, kukaa mahali kusikiliza mahubiri yanayoongoza itupasavyo kuwatendea wengine kwa namna tunavyotaka kutendewa. Mpira ni kitu kimewahi kinatolewa mfano na Paulo amewahi kukitolea mfano. Mpira ni kitu Paulo amewahi kukitolea mfano. Mpira ni kitu kinachoweza kukufundisha spirit ya wanaofanikisha mambo. Ndio maana Paulo anasema kwamba katika michezo hujizuia katika yote ili washindanie thawabu inayoharibika. Kwa hiyo spirit ile inayokuwemo mle, unaweza ukajifunza jambo, lakini huwezi ukakichukulia kama ni kitu ambayo wewe ni sehemu ya kitu hicho. Najua pia wanaokuwa wameokoka sana kwenye eneo kama hili wakubaliana nalo kwamba hapana, huwezi ukajifunza kwa kitu kibaya. Sijajua sasa hata Paulo amejifunza kwa spirit hiyo iliyomo humo, na sehemu kubwa Biblia inasema kila kitu ni kitumishi cha Mungu. Swala ni kwamba punda kunena si tafsiri ya kwamba ni mwanadamu amenena kwa wakati huo mmoja, wala huwezi kwanza kujihusisha na punda na kumfanya kuwa ni mwanadamu au kumfanya kuwa mhubiri. Kwa kama tunaweza tukajifunza kwa tukio lolote la mtu yoyote hata akiwa mbaya, hii haitupi uhalali wa kushikamana na kitu hicho na kuwa sehemu ya kitu hicho na kubashiri kwa yaliyo ndani ya kitu hicho. Anyway, inatosha. Ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate pumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.